Jina naitwa Hamidu Suleiman Saidi, ni diwani wa kata ya Mirongo. Ni kweli katika swala la naibu meya, kwanza kanuni zetu zinaelekeza na msemaji wa maswali ulioniuliza ni mstahiki meya au mkurugenzi. Lakini kwa kuwa kilikuwa ni baraza la wazi, kila mmoja alikuwa yupo nayo ya kusema, kwa sababu ni baraza la wazi na watu walialikwa na jambo lilikuwa wazi. Ni kweli kama nilivyolalamika mwanzoni, mimi ndo nilikuwa mteule na nilitangazwa na yule yule aliyokuja kuleta jina la mtu mwingine, nilikuwa ni mteule pale. Lakini siku ya uchaguzi ule kwa kweli ilinishtua sana na imeniletea matatizo mpaka sasa hivi afya yangu si njema, kwa sababu nilikutana na jambo ambalo kwamba halijawahi kutokea na halinasifikiri kwamba litakuja litengeneze hivyo ndani ya chama chetu. Chama chetu ni chama ambacho kwamba kinajali demokrasia, ni chama ambacho kwamba kinajali kanuni na katiba zake. Sasa nilipokwenda pale nikaona jina limewekwa la mtu mwingine, nilisikitika sana na nilishangaa. Lakini zaidi kabisa mstahiki meya anajua kwamba ni vigezo gani vilivyotumika, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi sifahamu. Lakini hili ndio msimamo wangu na utaendelea kuwa katika msimamo wangu, kwa sababu sifahamu chochote zidi ya jina kuletwa la mtu mwingine. Na mbaya zaidi, jina linapokuwa limeletwa, kama mimi kungekuwa kuna jambo lolote lolote lile, ilikuwa utaratibu mwingine tena wa kura za maoni urudiwe. Lakini wengi na bahati nzuri waandishi wa habari walikuwepo pale, lakini kwa bahati mbaya sana nyinyi watu wa habari mnakuwa mnakatakata vitu, hamuoneshe vitu vya uhalisia. Mnatengeneza vitu ambavyo kwamba mnaona aidha vitawafurahisha wengine, kwa sababu sisi wengine hatuna, yani mimi sijui nisemaje, lakini nyinyi mnafahamu watu wa habari. Lazima na nyinyi niseme kweli kwamba hamkuweza kuweka vitu wazi. Mimi watu wameona pale limekuja jina la mtu mwingine, lakini madiwani wote walikaa kimya. Nini maana yake watu kukaa kimya? Ni mshangao. Watu wameshangaa na hawakutarajia. Lakini hata ule utaratibu wa kupiga kura basi. Kura siku zote zinapigwa kura za wazi, zinapigwa kura pale ambapo kwamba zinahesabiwa hapo hapo mezani. Lakini zile kura zilipelekwa huko. Sasa kulikuwa na faida gani? Basi zingeletwa kura zote za ndio. Mimi nilikuwa sipo, lakini nilizila mkutano, lakini utaratibu tumeambiwa kwamba hata utaratibu wa kuhesabu kura wenyewe ulikuwa umekiuka. Kwa hiyo kwa ujumla utaratibu mzima wote wa upigaji kura ule haukuwa mzuri. Lakini yote mimi nilisema sina sababu ya kulalamika sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye kwamba nafuata taratibu na vyombo vimeona na watu wameona, lakini na wahusika viongozi wetu wa juu wameona. Kinachonisikitisha zaidi ni kwamba sikuweza kuambia kosa langu ni nini. Lakini pembeni yanakuwa mambo, lakini huko mwanzoni kulikuwa na vikao vya mwanzo vinanihusisha sana na katika mambo ya kijamii ambayo kwamba nilitimiza wajibu wangu kama mwenyekiti wa kamati husika, nilitimiza wajibu wangu kama diwani. Ziko kanuni zinatuelekeza sisi, utafanya kazi ya wananchi, lakini vile vile unaweza ukafanya kazi ya serikali. Kanuni zinaelekeza vile. Kwa kama mimi nilikuwa na makando kando, nilikuwa na mapungufu yote, na haya mambo yote yamefanyika ndani ya baraza. Tunayo kanuni zetu, tunayo miongozo yetu. Kwa hiyo ingetupelekea sisi au ingempelekea mstahiki meya au ingempelekea mwenyekiti wa kamati ya maadili. Wangenichukua kwenye kamati za maadili kuona ni wapi nimekosea, halafu ningechukulia zile hatua. Lakini unafika mahala hayo sitaki niseme zaidi kwa sababu hawajaniambia hata hayo, kwa mimi sijui. Lakini niendelee kuomba wasitumie nafasi hizi, waliopewa nafasi hizo wataumiza watu. Watumie nafasi, watumie weledi wao walikuwa wamepewa. Kama una tatizo na mtu mmoja basi mshughulikie, lakini ile haki yake mpe. Ndio utaratibu na ndio kanuni na ndio miongozo. Lakini kama mtu utafika mahali utumie mamlaka yako uliyokabidhiwa, unakwenda unalazimisha jambo, kwa kweli hivyo tutaumiza watu wengi sana. Mwanza ni ndogo sana hii. Watu wengi wamesikitika, na watu wengi, kuna mtu mmoja alitolea kwamba kwenda kulalamika, kukata rufaa, kufungua kesi mahakamani. Nikasema hapana, kanuni zetu hizi haziruhusu. Kaniambia niruhusu nifungue kwa mimi mwenyewe, nikasema haitawezekana, naomba msiletee matatizo mengine. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasihi na kuwaasa hasa waliopewa mamlaka, wasitumie mamlaka yao vibaya. Yaani mimi nasema hivyo. Lakini mwisho katika swali lako niliuliza, naendelea tena kuwaomba hizi taasisi, mtu ukiwa na mamlaka usielekeze taasisi zingine kwenda kumuumiza mtu mwingine. Lakini wewe mkuu wa taasisi, uwe ngazi ya chini, uwe ngazi ya juu, usielekezwe mtu, tumia weledi wako. Kwa sababu hapa tumeanza kuona sasa kuna mtu tu anaelekezwa afanye hivi na anafanya jambo hili. Kwa kuwa hiyo ni kinyume cha maadili ya uongozi.
Sasa wanaangalia maadili kwa mtu mwingine, lakini upande mwingine wanakosea. Na yako mambo mimi nimeyaona. Hata juzi nimeona kuna mambo yametokea hapa ambayo kwamba mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya mpango miji niliweza kuyakataa hayo, lakini sasa naanza kuyaona, kumbe naona kumbe kupigwa vita huku liko jambo nyuma ya pazia. Kwa hili umeniambia hivyo na mimi nilikuwa sitamani kuliongelea hivyo, lakini nimeliongelea kwa ufupi hivyo. Lakini mstahiki meya, mkurugenzi, katibu wa chama wa wilaya wanayo sababu za kuweza kuwauliza wao zaidi, wana sababu za msingi. Lakini umeniuliza swala sasa la kuchukua kiti. Bahati mbaya sana wachache wanaekuja hivi karibuni hawamjui Hamidu ni nani. Mimi nimebobea sana ndani ya chama kuliko hata katika nafasi ya serikali. Katika tawi letu la Pamba au kata yetu ya Pamba wanafahamu. Nimekuwa kiongozi, nimekuwa katibu wa balozi, nimekuwa balozi, nimekuwa mwenyekiti, nimekuwa katibu tawi, nimekuwa katibu mwenezi, nimekuwa mjumbe kamati ya siasa. Na hiyo navyoongelea hivyo si kwa muda mrefu, kwa muda yani kwa mna yetu wiki ngapi, hapana. Ni chaguzi ambazo kwamba nimekuwepo kwa muda mrefu. Mbali na nafasi yangu kuwa kama mwenyekiti wa mtaa, lakini nimekuwa ndani ya chama, nimeshiriki shughuli nyingi mbalimbali za chama. Nimeshiriki shughuli nyingi. Kwa hiyo chama ninakifahamu vizuri. Kwa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza inanistahiki mimi. Nataka niseme kwa nini inanistahiki. Mkoa wetu kwa kweli, upande wa chama chetu cha Mapinduzi hatujapata mtu sahihi wa kuwaunganisha wana CCM mwenye maamuzi yanafanana na katibu mwenezi. Mimi hiyo nafasi naiweza, kwa sababu katika maamuzi ya chama hutaki kumuonea mtu aibu, hutaki kumuonea mtu, lakini hutaki kumuonea mtu aibu. Kwa hiyo ndani ya jiji la Mwanza hili au ndio mkoa wa Mwanza, ninastahili sana kuchukua nafasi hii ya kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza. Na imani wana CCM wanafahamu kwa sababu nimeshiriki chaguzi mbalimbali, sio jiji la Mwanza, nimekwenda mikoa na wilaya mbalimbali, ninafahamika na wanajua utendaji wangu. Kwa hiyo naamini kama jina langu ningebahatika kurudi na imani na nafasi kubwa kuweza kuchaguliwa mimi kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, ili Mwanza yetu ishamiri na tuhakikishe kwamba Mwanza inakuwa tuna mshikamano, tuna upendo. Nimejifundisha kwa viongozi mbalimbali, kwa sababu wa viongozi wote hao wanasema kuanzia toka kwa enzi ya marehemu Mgema, wale viongozi wote waandamizi walikuwa wenye vitu wa CCM wa mkoa, viongozi wa CCM wa wilaya. Mimi nimefanya nao kazi, ni kijana wao walionituma. Wazee wetu akina Mzee Zebedayo wapo pale, wametuma kazi. Na mimi ndio nafikiri na ndio uongozi ulianza kuishaishia hapo. Lakini sasa hivi kumekuwa na matatizo. Generation hii imekuwa kwanza haiwajali wazee. Haiwajali wazee, na ndio maana unaanza kuona kwamba sasa kila mmoja anasema kivyake, kila mmoja anaanza kutoa maamuzi yake. Lakini bahati nzuri kwa kuwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni chama kenye kanuni, kenye katiba, hicho ndio kinatuweka pamoja, na wako baadhi yao viongozi ni makini. Kwa hiyo na mimi nikaenda kuungana nao hao, naamini kwamba mkoa wetu wa Mwanza utakuwa vizuri. Kwa hiyo kwa wasifu wa kuwa mimi mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, nastahili na nafaa, na ndio wakati wenyewe sasa wa kuweza kuimarisha chama chetu.